Katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanaendelea kupata maisha bora na yenye ustawi kwenye maeneo yao, tumefika kisiwani Pemba kwa ajili ya kuangazia maendeleo ya jimbo la Wawi. Jimbo la Wawi ni jimbo linalopatikana katika mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Chake Chake. Jimbo hili lina wadi mbili, wadi ya Wara na Kibokoni. Bakar Hamad Bakar ni mwakilishi wa jimbo la Wawi tangu kuchaguliwa nafasi yake ya mwakilishi wa jimbo mwaka 2020. Ameweza kuleta mabadiliko katika sekta za kimkakati katika jimbo lake, ikiwemo elimu, huduma za kijamii, michezo na shughuli nyingine zilizopaswa kutekelezwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tukianza kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yale ambayo tumeahidi kama sisi viongozi mara baada ya kuingia kwenye madaraka, kwa maana ya kukamata nafasi ya uwakilishi, yako mengi ambayo tumeanza kuyafanya na changamoto ambazo tulizikuta sasa hivi sio vile ambavyo zipo kwa kipindi kile. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa kwenye jimbo letu.
Kwa upande wa sekta ya elimu, mabadiliko makubwa yamepatikana katika jimbo la Wawi kwa kujengwa skuli mpya na kuzikarabati za zamani, jambo ambalo limepelekea kuondosha usumbufu kwa wanafunzi.
Tukianza kwa mfano kwenye sekta ya elimu, tukianza kwenye shehia ya Kibokoni. Shehia ya Kibokoni tuliingia pale hakuna skuli. Tumeshajenga skuli ya Nasar ya Kibokoni ambayo imepewa jina la Bakar Nasar School pale Kibokoni, na wanafunzi wameanza kujisomea. Na mpango ulioko pale, kwa sababu wazee wametoa eneo, mpango wa pale ni kwamba tuende tukajenge skuli ya msingi, lakini tumeanza na skuli ya Nasar ambayo sasa hivi wanaanza kusoma. Lakini ukija pia kijiji cha Mtemani, kwenyewe tuliahidi kupata skuli ya Nasar, na tumeshaanza mchakato huo, tumeshajenga jengo lile la Nasar, na bado hatua ndogo tu ya kumalizia, kwa maana kufanya finishing tumeshaezeka, bado kupiga plaster na kufanya finishing ndogo ndogo za mwisho, ili mwakani inshallah wanafunzi wa Mtemani pale waanze kutumia eneo lile. Na pia tukija kwenye skuli za msingi, tukija skuli ya msingi, tukienda skuli ya Wawi msingi, kiukweli ukienda kutembelea skuli yetu ya Wawi msingi utakuta kwamba skuli yetu kwa kweli ni chakavu sana, mabanda ni chakavu mno. Na mimi tulivyoweza kuingia pale kwenye madaraka haya, tuliona ni busara basi kuanza kuvunja angalau banda moja. Kwa hiyo tukakuta kuna mabanda kama matatu ambayo hayawezi kukalika tena sasa hivi kutokana na uchakavu wake. Kwa hiyo kwenye mabanda yale matatu sisi tukavunja banda moja ambalo lilikuwa lina vyumba vitatu vya kusomea. Sisi nilivyolivunja banda lile tukajenga vyumba vinne vya kusomea, na sasa hivi tumefikia hatua ya kuwezeka, bado tunasubiria kuwezeka na kufanya finishing za mwisho ili wanafunzi waanze kusoma.
Jitihada hizi zilizochukuliwa na mwakilishi wa jimbo la Wawi katika sekta ya elimu ni kuhakikisha zinamuondoshea mwanafunzi vikwazo vyote vinavyosababisha mikwamo katika kupata elimu.
Kuwa na shida kubwa sana hapo mwanzo kabla ya mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili la Wawi kuja, tukamweleza shida zetu za kwamba tuna shida ya watoto wetu wadogo ambao wanakwenda masafa ya mbali kwa ajili ya kujipatia elimu ya awali na hatimaye kuanza darasa la kwanza. Mheshimiwa mwakilishi alitusikia kilio chetu kwa kupitia wajumbe wake aliotuletea. Baada ya kuja yeye mwenyewe alisema nitawaleteeni wajumbe, na akatuletea wajumbe wake. Akaja hapa tukaelezana na hao wajumbe, akatujengea jengo la nasari iliyopo hapo katika kijiji cha Kibokoni.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza upatikanaji wa huduma bora na ustawi wa wananchi. Katika kutekeleza ilani hiyo, mwakilishi kwa kushirikiana na serikali wametatua changamoto ya maji safi na salama na kukarabati baadhi ya barabara za jimbo la Wawi.
Sisi kwa kushirikiana na viongozi wetu hawa tumeweza kufanya mambo makubwa sana kwenye jimbo la Wawi katika kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanapatikana. Changamoto ilivyokuwa mwanzo kwenye maeneo mbalimbali, Sivyo ilivyo sasa. Hatuna budi kwa kweli kushukuru, kwa sababu asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru pia kwa kikubwa. Tulikuta kwa mfano shehia ya Gombani maji yalikuwa ni changamoto kubwa sana. Tulikuta tulipokwenda kufanya ziara tukaambiwa moja katika shida kubwa ilikuwa ni transformer. Sisi tukafanya harakati kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na serikali transformer inapatikana ili iweze kusukuma maji, kwa maana mashine zilizoko pale za visima ambavyo viko pale, ili wananchi waweze kupata maji. Lakini mara baada ya kupata transformer hii tukakuta kumbe transformer si peke yake kama ni changamoto ya eneo lile, lakini tulikuta uchakavu wa miundombinu ambayo ilikuwa imelazwa pale ilikuwa pia ni changamoto nyingineyo. Na sisi kwa kushirikiana na serikali miundombinu ya ulazaji wa mabomba imeshafanyika sasa hivi, na sisi pia tumegawa vifaa mbalimbali ikiwemo bomba za kusambazia maji kwenye maeneo mbalimbali, na tuna imani kwamba kugawa kwetu kwa vifaa vile, changamoto hii ya maji imepungua kwa kiasi kikubwa.
Furaha ya kila mwananchi huja pale ahadi zinazotolewa na viongozi wetu kutekelezwa kwa vitendo.
Kwa kusema kweli, mara nyingi sana tulikuwa na ndoto ya kijiji chetu kwamba kimekosa maji muda mrefu sana, lakini hatua za mwakilishi wetu tuliye naye mbele yetu hapa sasa hivi, tumekwenda juu chini chini juu, au amekwenda juu chini chini juu, kafanikisha kutuwezesha kutupatia maji katika shehia hii ya Gombani, jambo ambalo kuwa ilikuwa ni ndoto muda mrefu sana ya kilio cha maji, lakini leo tumefanikisha. Mheshimiwa ametupatia mipira roli moja hii mita 150 na roli ya inchi 1.5 kwa ajili ya kuungiwa maji, ambao kuwa ni laini mpya inaweza kutupatia maji yaliyokuwa ni ya uhakika.
Kwani kipindi kirefu tuna shida ya maji kijiji hichi, nywele zimenyonyoka kwa kubeba vidoo vya maji. Kila siku tunaambiwa mtapata, hatuyaoni. Maji ilikuwa yakitoka hapa yanatoka siku mbili tatu, baadaye hatuyaoni tena. Watu wa maji wanahangaika kutuletea bili tu, mkalipe maji, mkalipe maji, wakati maji yenyewe hatuyaoni. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie haya maji haya yawe ni ya kudumu, yasiyo ya kupita kama yaliyopita nyuma. Na tunamshukuru mwakilishi wetu, mpita wawakilishi wengi hapa. Wanatupa ahadi maji maji, wala hatuyaoni. Wawakilishi wengine takuwa juu hatuwajui. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwakilishi wetu huyu kumjalia akamleta hapa. Mwenyezi Mungu ampe kheri, ampe ujira mzuri, amuendeleze katika mambo yake.
Katika sekta ya michezo kwa miaka mitatu, mwakilishi amefanikiwa kuanzisha mabonanza ambayo yamewakutanisha vijana na kutengeneza fursa mbalimbali kwa vijana hao katika kukuza vipaji, pia kuvisaidia baadhi ya vilabu vya soka kupata usajili rasmi.
Unajua michezo sasa hivi ni ajira, ukiacha kwamba ni mazoezi, ni afya, lakini sasa hivi michezo ni ajira, michezo ni umoja. Kwa hiyo umoja na mshikamano wa jimbo letu kupitia michezo tumeweza kuujenga vizuri. Tulifanya mambo kadhaa kwenye suala la michezo. Tulishatoa au tunatoa vifaa vya michezo, vifaa mbalimbali kwenye timu zetu za jimbo letu la Wawi, lakini pia tunawewezesha vilabu hivi kushiriki kwenye mashindano mbalimbali. Kwa mfano tumeshashiriki kwenye bonanza moja mwaka juzi, mwaka 2022 tulishiriki bonanza, lakini mwaka huu 2024 tumefanya Beka World Cup, na Beka World Cup hili ambalo litakuwa linaendelea mwakani litaendelea tena, kwa maana kwamba kuweza kuwakusanya vijana, kuibua vipaji. Na kwa kweli lengo hili tunashukuru kwamba limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Wako vijana ambao walikuwa hawapo kwenye timu rasmi, sasa hivi wamekwenda kujiunga na wamechukuliwa kwenye timu mbalimbali ambazo zinatambulika rasmi, lakini na wao wenyewe Baadhi ya vikundi hivi ambavyo vilikuwepo kwenye jimbo letu ambavyo havikuwa rasmi, sasa hivi wanakwenda sasa kutafuta usajili ili na wao kutambulika rasmi na kuingia kwenye ligi ambazo zipo kwenye madaraja mbalimbali ndani ya maeneo yetu, kwa maana zile ambazo zinaendeshwa serikalini. Kwa hiyo ukiacha vifaa, ukiacha hizi mabonanza na makombe mbalimbali ambayo tunayaendesha, lakini pia tumeweza kufanya baadhi ya ukarabati wa viwanja mbalimbali, ikiwa ni kuwezesha miundombinu ya michezo kuweza kufanyika vizuri.
Tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari, mwakilishi wa jimbo la Wawi, kwa kuweza kutufariji kwa kutuandalia maandalizi ya kombe la Bakari Wawi Cup ambalo lilianza takriban miezi miwili nyuma, lakini tayari limefikia tamati na sisi ndio mabingwa wa kombe hilo la Beka Wawi Cup 2024. Kwa sababu sina kumbukumbu mzuri, lakini sikumbuki kuanzia mimi nilipotokea mpaka hapa nilipofikia kwamba kuna kiongozi yoyote katika jimbo letu ambaye ametuandalia kombe hili.
Katika kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwakilishi ameboresha na kukarabati matawi mbalimbali ikiwemo Kibokoni, Fidel Castro, Machomane na Mkoroshoni, pamoja na ununuzi wa vifaa kwenye matawi hayo.
Tulikuta matawi mengi yakiwa chakavu na mengine yakiwa hayajamaliziwa na mengine yakiwa kwa kweli yalikuwa katika hali mbaya. Na sisi tulipoingia tulianza harakati za kuweza kuweka vizuri mazingira kwenye maeneo haya ili viongozi wetu wa matawi wafanye kazi katika maeneo mazuri na yanayofanana na ukubwa wa chama chetu. Kwa mfano, ukienda pale Machomane utakuta kuna maskani ya wazee. Sasa hivi ukienda na ilivyokuwa miaka 3 iliyopita sivyo ilivyo sasa hivi. Kuna sehemu tumewajengea wazee pale na vijana wanakaa jioni na kuweza kubadilishana mawazo. Tumewawekea TV na kingamuzi, wanafuatilia taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za michezo. Sasa hivi ukienda Machomane jioni utakuta pamejaa pale na wazee wanapata kubadilishana mawazo na kupata hizo taarifa mbalimbali. Lakini sio hapo tu peke yake. Ukija tawi la Mvumoni, tulikuta tawi la Mvumoni likiwa halikaliki, kwa maana halina floor, halina plaster, halina madirisha, hakuna milango, hamna chochote, hakuna umeme. Vitu vyote nilivyovitaja hivi ambavyo vilikuwa na changamoto, sasa hivi sio changamoto tena kwenye tawi lile la Mvumoni. Tulitoa madirisha, tulitoa milango, tuliweka umeme, tulipiga plaster, tulipiga floor chini. Sasa hivi ukienda hasa ukienda siku za michezo utakuta hasa vijana wamejaa pale ndani. Tumewakabidhi TV na kingamuzi cha Azam, wanafuatilia michezo mbalimbali, lakini tawi liko vizuri sasa hivi, hali iko vizuri. Lakini kwa sababu ya kuupisha uwanja wa ndege ambao unakwenda kujengwa, uwanja wa ndege wa kimataifa, kuna tawi lingine jipya kabisa pale pale maeneo ya Mvumoni tumejenga tawi lile na sasa hivi tumefikia hatua nzuri. Ni tawi kubwa la kisasa kabisa.
Hakika haya ni maendeleo ya kupigiwa mfano. Jimbo la Wawi ni moja kati ya majimbo yaliyofanya vizuri katika miaka 3 ya awamu hii ya 8 kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo limepelekea wananchi kuyasema haya.
Tumepata kiongozi mmoja bora sana mwenye mwelekeo na mwenye malengo. Katika kipindi chake cha miaka 3 tumeona mabadiliko makubwa katika sekta tofauti ikiwemo sekta ya elimu, michezo pamoja na kuimarisha chama chake cha Mapinduzi. Upande wa michezo tumemuona kijana huyu akileta umoja na mashirikiano kwa wanajimbo wake kwa kuanzisha ligi tofauti kwa kipindi chote cha miaka 3, ikiwemo fainali ambayo imemalizika hivi punde tu ndani ya wiki moja ya Beka Cup. Tumeshuhudia kwamba kombe lile likiwa ni miongoni mwa kombe lililojaa hamasa na limezalisha vipaji vya aina nyingi. Ndani ya kipindi hiki, ndani ya washiriki wale tumepata timu ambayo itaanza kujisajili mwakani kwa ajili ya ligi nyingine. Hii yote ni kwa sababu ya hamasa ambayo Mheshimiwa Bakari ameiweka kwa vijana wake, lakini kwa wananchi wake katika jimbo la Wawi. Lakini vile vile katika masuala ya chama tumemwona Mheshimiwa Bakari akiimarisha matawi karibu 7 yaliyopo katika jimbo lake kwa namna tofauti, ikiwemo ukarabati wa ujenzi wa matawi karibu yote, lakini vile vile ameanzisha ujenzi wa tawi jipya kubwa kabisa la kisasa katika eneo la Mvumoni. Huu wote ni kuonesha kwamba ni kijana mwenye maono, mwenye matarajio na mwenye mpangilio wa kutaka kuhakikisha kwamba jimbo la Wawi linakuwa bora. Hii ndio maana tunasema Mheshimiwa Bakari amefanya vizuri katika kipindi cha miaka mitatu ukilinganisha sasa na miaka ya nyuma ambapo hatukushuhudia mabadiliko makubwa kama haya. Lakini pia ukaribu wa Mheshimiwa Bakari na wananchi wake wa jimbo la Wawi ni wa kupigiwa mfano. Tumeona amekuwa akitoa michango tofauti kama mota hizi za kusimamia za kuhakikisha maji yanapatikana, lakini amekuwa akishiriki katika kuanzisha mashindani ya Qur'ani kila mwaka. Vile vile amekuwa akitoa huduma nyingi kwenye jamii, anasaidia ujenzi kwenye misikiti, madrasa na katika maeneo mengi. Kiufupi tu niseme kwamba kwa kipindi chake cha miaka mitatu ametuonyesha ni aina gani ya kiongozi, hasa kiongozi vijana ambao tunawahitaji. Sina mashaka ikiwa atasema nataka nirejee tena mwaka 2025 kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Wawi. Nina imani kubwa sana kwamba wananchi watamuunga mkono kwa sababu amefanya mambo makubwa sana katika kipindi kifupi, na nina uhakika atakuwa ametimiza ahadi zake baada ya miaka miwili tunayokuwa nayo.
Wananchi wa jimbo la Wawi wanatamani waendelee kuziona jitihada za mwakilishi katika utendaji na uthubutu wa kuendeleza maendeleo ya jimbo. Kwa ufupi, mwakilishi anaonyesha jitihada za kuleta maendeleo katika kutekeleza yale aliyoyaahidi. Wawi ni ya Beka na hakika inang'ara. Msimulizi wa makala hii ni mimi Sabra Salim Haris nikishirikiana na Muzdalfat. Sisi Sajuki Online TV hatuna la ziada.